Tuelekee kwingineko ambapo wakazi pamoja na mashirika ya kijamii katika ukanda wa Pwani sasa wanashikilia kuwa wataipinga ripoti ya jopo la maridhiano BBI iwapo suala nyeti la ardhi halitazingatiwa katika ripoti hiyo. Mwanahabari wetu aliyoko Kilifi, Zomolo Wanje, sasa na taarifa hiyo.
Ni katika kaunti ya Kilifi hapa mjini Malindi ambapo wadau mbalimbali sambamba na mashirika ya kijamii katika eneo hili wanasisitiza kwamba watalazimika kuipiga na chini ripoti ya BBI iwapo haitazingatia swala nyeti la ardhi katika ukanda wa Pwani.
Na sasa hivi tunapotekeleza mradi wa masuala ya ardhi, basi ni dhahiri kwamba katika eneo hili la Pwani swala la ardhi limekithiri, na si swala la Pwani peke yake, hata limezagaa Kenya nzima.
Kama ripoti ya BBI hakutakuwa maswala ama mbinu ya kuweza kuokoa wapwani ambao wameishi muda mrefu wakiwa wameishi kama maskota na ni wako nyumbani kwao, kwetu nyumbani, basi hatutaweza kuunga mkono mambo ya BBI.
Wanadai kwamba swala hili limekuwa nyeti kwa muda hivi sasa na wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba swala hili linapewa kipaumbele katika mjadala mzima wa BBI katika eneo hili.
Kwa hivyo ningependa kumuuliza Mheshimiwa Gavana Kingi na Gavana Joho ya kwamba wao pia waunge mkono maswala ya kwamba kuwe na njia ya kuondoa uskota ama matatizo ya ardhi katika mkoa wa Pwani.
Iwapo basi ni tuipe support, inalazimu kwa vyovyote vile swala la ardhi liwe kipaumbele katika masuala ya BBI.
Wakiwa watakuwa vizuri kutuhamasisha na mambo ya ardhi hasa katika sehemu yetu hii, basi sisi tutakuwa ni wenye kuunga mkono moja kwa moja BBI. Masuala ya uongozi na ardhi yakitiliwa maanani katika hili, basi sisi tutachukua nafasi ya kuweza kupendekeza.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo hili. Kwako studio.